Habari ya wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kwa uzuri, ukiendelea kufuatilia matangazo yetu kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Ninayo kila sababu ya kuendelea kukukaribisha katika kipindi hiki ili tutarajie kujifunza mambo mengi, kipindi cha Ijue Sheria. Tutajifunza mambo mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa Hope Channel Tanzania unaendelea kupata elimu ya kutosha, unaendelea kupata kile kilicho bora kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Ninayekualika naitwa Bishagi Mpoki na siku ya leo niko na wakili hapa, wakili msomi Gad Silas Kabele kutoka Global Company and Advocates ambaye atatufundisha mambo mengi siku hii ya leo. Tunataraji kujifunza mambo mengi zaidi. Na siku ya leo pia tutazungumzia mada inayohusu taratibu za kisheria za kufuata katika mashauri ya ndoa. Huenda umekuwa na maswali mengi ukijiuliza kuhusiana na swala zima la ndoa kutokana na changamoto pia mbalimbali ambazo watu wanakumbana nazo kwa namna moja ama nyingine. Kwa kuwa tuko naye wakili Gad Silas Kabele hapa, basi tutaenda kufahamu mambo mengi. Karibu sana wakili.
Asante sana.
Habari ya utokako?
Ni salama, namshukuru Mungu.
Ndio.
Na nyie habari zenu?
Hapa ni salama, tunamshukuru Mungu. Pia tunataraji kujifunza mambo mengi mazuri kutoka kwako.
Naam. Asante sana.
Kama mada yetu ambavyo inazungumza, tunazungumza kuhusiana na taratibu za kisheria za kufuata katika mashauri ya ndoa.
Mm, mm, mm,
Kwanza tunatamani kupata picha, kufahamu kwamba mashauri ya ndoa ni nini.
mm, mm, mm. Mhm.
Karibu.
Asante sana. Tunapozungumzia mashauri ya ndoa, kwanza ni lazima uijue ndoa yenyewe maana yake ni nini.
Ndio.
Yes, kulingana na sheria ya ndoa tunasema kwamba ndoa ni muunganiko wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke wenye lengo la kudumu kwa muda mrefu wanapoishi pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema kwamba watu wamefunga ndoa, ndoa pia zinaweza kuwa na changamoto huko ndani, ambapo leo sio mada yetu tutakayoangalia, lakini kuna wakati mwingine ndoa watu wanaweza wakaishi kwa furaha sana, lakini baadaye changamoto zinaweza kujitokeza ndani ya ndoa na ikafikia kipindi watu wanahitaji sasa kutafuta haki fulani ndani ya ndoa, na hapo ndipo sasa wanaweza wakaja kwenye sehemu ya kutaka kufungua mashauri ya ndoa humo ndani.
Ndio. Ya ndoa.
Sasa tukiangalia haya mashauri ya ndoa tunaweza tukasema kwamba yamegawanyika kwenye sehemu kuu mbili.
Ndio.
Kuna watu wanaweza wakafungua mashauri ndani ya ndoa kwa ajili ya kupata kitu kinaitwa separation, utengano, lakini pia wengine wanaweza wakafungua mashauri kwa ajili ya kutaka kupata divorce, kwamba ndoa iweze kufika mwisho.
Ndio.
Sasa yote hayo yana taratibu zake ndani ya sheria ya ndoa, na leo tutajitahidi at least kwa muda mchache ambao tutakuwa tumeupata at least kuweza kuona kwamba ni taratibu zipi au ni mazingira yapi ambayo sheria inaweza kuruhusu kwamba endapo kuna changamoto ndani ya ndoa, ni changamoto zipi mtu anaweza akafungua mashauri kwa ajili ya kuweza kuomba utengano, na taratibu ni zipi na yapi mtu anaweza akaona sasa mazingira haya yakitokea, basi naweza kufungua shauri moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuomba talaka na taratibu zake.
Ndio. Ndio.
Yes, niende moja kwa moja at least kwenye taratibu tunaposema za kufungua mashauri ya utengano au separation.
Karibu.
Sheria ya ndoa, mtu akiangalia sheria ya ndoa ya Tanzania tunayoizungumzia, ukiangalia kuanzia kifungu cha 99 na kuendelea kimetoa utaratibu wa mashauri ya aina mbili haya tunayozungumzia, separation pamoja na divorce.
Ndio.
Sasa yako mazingira ndani ya ndoa ambayo yanaweza kutufanya kwamba au yanaweza kuwafanya wanandoa wakaona kwamba waweze kufungua aidha kesi kwa ajili ya kutengana, na huku kutengana kumegawanyika kwa aina mbili. Nitazungumzia especially kwa mahakamani zaidi. Watu wanaweza kuamua kutengana wenyewe voluntarily, wanandoa wakapitia changamoto fulani ndani ya ndoa, wakaamua kujipa kipindi fulani cha kutengana.
Ndio.
Inaweza ikawa kwa kuambiana au mazingira yakawafanya watengane, mwanamke akaamua aidha kurudi kwao au mwanaume akaamua kupisha ndani ya nyumba na kwenda kuishi mahali pengine kwa kipindi fulani.
Ndio.
Lakini sheria pia imetoa utaratibu kwamba endapo wanaona kwamba kuna mkwaruzano mkubwa ndani ya nyumba na hakuna mtu ambaye anataka labda kumpisha mwenzake kidogo kwa ajili ya kuweza kuruhusu ile hali ya msuguano iweze ku cool down, basi mwanandoa mmojawapo anaweza kuamua kufika mahakamani na kufungua shauri, kupeleka maombi kwa ajili ya kuomba mahakama iweze kuwatenganisha kwa muda. Na sheria imeeleza kwamba maombi hayo ya utengano hayatakuwa ya kipindi kirefu, kwamba mahakama haiwezi kutoa kipindi cha utengano cha kuanzia miaka 2 au zaidi, regardless ya changamoto itakayokuwepo.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ataona ndani ya wanandoa kwamba kuna haja ya kutaka kutengana na mwenzake, yawezekana ni kwa sababu ya magomvi yaliyopitiliza.
Mm. Mm.
Kuna watu wanakuwa na magomvi yaliyopitiliza.
Mm.
Miaka ya nyuma kidogo niliwahi kufanya kesi fulani nikiwa Arusha, ambapo mama mmoja alikuja akiwa na changamoto kama hiyo, yeye akielezea kwamba kumekuwa na changamoto kubwa ya ugomvi kati ya yeye na mume wake, mume wake akihisi kwamba sio mwaminifu kwa sababu ya nature ya kazi anayofanya kwenye makampuni ya tourism, muda mrefu yuko safari na kadhalika, na mume wake amekuwa anamlazimisha kwamba it's either aache kazi au akae.
Mm. Fanya. Mm.
Sasa akijaribu kuwait maisha, anaona kuacha kazi na vyote ni vya muhimu, ndoa ni ya muhimu na kazi ni ya muhimu.
Na kazi pia ni ya muhimu.
Kwa hiyo sasa the best way ili kuweza kucool ile situation ilikuwa ni kumshauri kwamba kwa sababu bado anatamani na anaona hakuna haja ya ndoa yao kuvunjika, basi tuweze kufungua maombi mahakamani kwa ajili ya kuweza kuomba mahakama iweze kuwatenganisha kwa muda mfupi.
Mm. Ndio.
Na sheria imetoa utaratibu kwamba mahakama zipi zina mamlaka ya kuweza kusikiliza haya maombi ya utengano. Kwa hiyo mtu anaweza akapeleka maombi yake kwenye aidha mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, hizi ni kwenye renki za mahakama tulizonazo Tanzania, au mahakama kuu ya Tanzania.
Mm. Ndio.
Kwa akipeleka maombi yale kama taratibu leo tunavyosema kwamba taandaliwa yale maombi na wakili, na yale maombi yataambatana na sababu sasa, kwamba ni sababu zipi anaona ni zinasababisha hawa watu waweze, mahakama ione kuna haja ya kuweza kuwatenganisha.
Ndio. Mm. Waweze. Ndio.
Na kubwa inaweza ikawa kama hiyo niliyosema, labda ugomvi, usalama, kwamba anaona wakiendelea kukaa pamoja na hali ilivyo, kuna mmoja anaweza kumjeruhi mwenzake na mambo mengine yanayotokea pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atapeleka yale maombi mahakamani, na baada ya mahakama kuyapokea yale maombi, basi mahakama itatoa wito kwa upande wa pili.
Ndio.
Atapewa wito, kama ni mwanaume atapewa wito wa kumpelekea mke wake.
Mm.
Na maombi yale yatapangiwa tarehe ya kusikilizwa, na ule upande wa pili utakuwa na haki ya kujibu.
Ndio. Mm.
Utajibu zile sababu ambazo aidha mme au mke amezitoa kwenye kiapo chake, kwamba akieleza sababu kwa nini mahakama iwatenganishe.
Iwatenganishe.
Mme naye atajibu kama anakubali au anakataa, na baadaye watarudi mbele ya mahakama.
Mm.
Kama ni mahakama kuu, basi mbele ya jaji atawasikiliza.
Mm. Ndio.
Atawasikiliza mke kama atajiwakilisha mwenyewe au atawakilishwa na wakili, basi ataeleza kwamba sheria kama inavyosema kwenye kifungu cha 99 kwamba right to petition for separation ni haki ya kufungua hiyo shauri kwa ajili ya kuweza kuomba utengano wa muda.
Mm. Mm. Mm.
Basi ataeleza sababu zake na atatoa ushahidi, na kama mahakama itahitaji ushahidi wa ziada, basi ataweza kuelezea, na kama itaonekana mbele ya mahakama kwamba ushahidi uliotolewa na mwanamke au ni mwanaume aliyeomba kuweza kuwatenganisha ni wa msingi na kuna ulazima wa kufanya hivyo, basi mahakama itatoa hii amri ya hawa wanandoa kuweza kutengana kwa kutoa masharti kwamba katika kipindi hiki cha kutengana kuna masharti ambayo yataambatana na ile amri ya mahakama.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
It's either kwamba eneo lile la nyumba ambalo mwanamke anaweza akawa ameomba kwamba, au ni mwanaume ameomba kwamba naomba mahakama itutenganishe, lakini mimi nibaki kwenye nyumba hii tunayokaa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo huyu atakayekuwa upande wa pili atazuiwa na mahakama kwa kipindi fulani, kwamba hataweza labda hataruhusiwa kutembelea kwenye eneo la ile nyumba mwenza wake alipo na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo amri ile inapotoka inakuwa na effects, kwa sababu kuna haki ambazo upande wa pili utakuwa umezipoteza.
Mm.
Lakini pamoja na shauri hili la kuomba kwa ajili ya kuweza kutengana, amri ya kuweza kutengana kwa muda itakapotolewa, bado kama hawa watu walikuwa na watoto, basi haki za watoto hazitatakiwa kuweza kuingiliwa kwa namna yoyote ile.
Mm. Mm.
Bado wajibu wa wazazi kuwatunza watoto, kuhakikisha haki za watoto kupata elimu, kupata afya bora, kupata chakula na kadhalika, haki hizo zote mahakama itahakikisha kwamba hawa wazazi wanapata haki wanaendelea kuzitimiza.
Mm. Ndio.
Lakini kubwa kuliko yote, bado haki ya upande wa pili kama wana watoto kuweza kuwaona watoto, mahakama tunategemea kwenye amri ambayo itakuwa imeitoa, basi itatoa kwamba aidha ni baba ndio ameamriwa kwamba atengane na mke wake, basi itatoa kwamba ni kwa kipindi gani baba ataruhusiwa at least kuja kuwaona watoto.
Mm. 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 Mm.
Inaweza labda ikawa ni Jumapili ya mwisho wa mwezi na kadhalika.
Ndio.
Lakini pamoja na kwamba nizungumzie hapa hapa niunganishe moja kwa moja kwamba pamoja na kwamba amri hii ya kutengana inaweza ikawa imetolewa na wamekubaliana kwamba mwanaume na mwanamke mahakama imewatenganisha, sheria pia
Karibu. Mm. Mm.
Imetoa kwamba kitu kimoja kwamba huyu mwanaume na mwanamke wakati wowote kwa pamoja wao wawili wanaweza wakaamua kupeleka tena maombi mahakamani na kusema ile amri ambayo mahakama ilikuwa imeitoa ya kuwatenganisha kwamba mahakama iweze kuitengua.
Imeitoa.
Sasa ni kwa mazingira gani kwamba wao wawili wataona kuna haja ya kurudi mahakamani? Ina maana kama katika kipindi cha kutengana kuna majadiliano yanaweza kuendelea huko nje, aidha ni ya kifamilia au ni ya wao wenyewe kwa namna za mawasiliano wanazojua wenyewe, na wakaona sasa ile hali iliyokuwepo ya sintofahamu kati yao imeisha, sheria inaruhusu kwamba moja kwa moja huyu mwanaume na mwanamke kwa pamoja wanaweza kufaili maombi mahakamani na kuomba mahakama iweze kutengua ile amri yake na wao waweze kurudi kuendelea kuishi pamoja.
Ndio.
Lakini bado pia sheria haizuii upande mwingine ambao unaona mahakama imetoa hiyo amri, lakini inaona kwamba kulikuwa na vitu havijakaa vizuri, kwamba labda ushahidi uliotolewa na maelezo yaliyotolewa yalikuwa hayako vizuri, bado unaruhusiwa kisheria kuweza kuomba kupeleka maombi mengine ya kuomba mahakama iweze kuseti aside yale maamuzi, kuyaweka kando yale maamuzi yake ya kwanza, ili kwamba waweze kuendelea kuishi pamoja. Kwa hiyo sheria inaruhusu kwenye kifungu hicho cha 99 na vifungu vinavyoendelea, kwa shauri la kwanza ndani ya wanandoa ni shauri ambalo watu wanaweza kufungua kesi kwa kuomba wao kama mke au mume, endapo kunatokea kuna hali ya sintofahamu kubwa na wanaona hawana ulazima au ndoa yao haina sababu ya kuvunjika, lakini wanahitaji kubreathe, wanahitaji kupumua kwa kipindi fulani. Sheria imetoa kwamba wanaweza wakaomba separation kwa kipindi fulani, na mahakama inaweza ikatoa hiyo separation, lakini separation hiyo haitazidi kipindi cha miaka 2 na kuendelea, itakuwa ni chini ya miaka 2 kutokana na sababu ambazo zitakuwa zimetolewa pale ndani.
Ya miaka 2 zitakuwa zimetolewa hapo.
Kwa hiyo hilo ni shauri la kwanza ambalo wanandoa wanaweza kulifungua ndani ya ndoa. Lakini shauri la pili ambalo linaweza kufunguliwa ndani ya ndoa, soma sheria ya ndoa kifungu cha 74 cha sheria ya ndoa na vifungu vingine ambavyo vimetajwa na hii sheria, ni mashauri ambalo linaweza kufunguliwa na mwanandoa mmojawapo dhidi ya mwanandoa mwenzake, lakini au dhidi ya mtu ambaye anahisi kwamba anatembea na mwanandoa mwenzake.
Ndio.
Nikisema anatembea naye, sheria ya ndoa kifungu cha 74 kimesema assessment of damage for adultery or entrancements, kwamba inapotokea kuna uzinifu ndani ya ndoa na mtu ana ushahidi kwamba aidha mme wake au mke wake anazini na mtu fulani, sheria ya ndoa inamruhusu huyu ambaye anatendewa hiki kitendo, anaruhusiwa kumshtaki yule ambaye anatembea na mme wake au anazini na mme wake na kudai kesi ya kudai fidia.
Ndio.
Akadai fidia kutokana na athari ambazo anazipata. Sasa ukisoma sheria hii ya ndoa imeeleza vizuri kabisa kwenye kifungu cha 74 kifungu kidogo cha kwanza kwamba mtu atapeleka kesi ya madai. Atapeleka kesi ya madai na atathibitisha. Unajua kesi zetu za madai unapoipeleka mahakamani, ina maana unakuwa na wajibu wewe sasa mpeleka kesi kuweza kuthibitisha kwamba mimi mwenza wangu anatembea na mtu fulani.
Fulani.
Sasa hilo ni shauri la pili ambalo sheria imelitambua kwamba endapo ndani ya ndoa upande mmoja utabaini au utagundua kwamba upande wa pili sio mwaminifu na ukamjua yule mtu ambaye aidha ni mme wake anatembea naye au ni mke wake anatembea naye, basi mwanandoa mmoja ana haki kisheria ya kumfungulia yule mtu wa nje kesi na kuomba aje mahakamani na mahakama iweze kutoa amri ya kuweza kulipwa huyu mtu fidia kutokana na madhara ambayo anaweza kuwa ameyapata. Na madhara yapo, mtu atajiuliza ni madhara gani ambayo mtu anaweza kuyapata au anaweza kuyaassess vipi.
Aliyomsababishia. Ndio.
Yako madhara mengi, madhara ya kisaikolojia. Wakati mwingine hizi kesi zinatokea kwamba unakuta mtu anapojihusisha kwenye mahusiano na mtu mwingine wa nje, anaacha hata kuhudumia familia, anahudumia ile familia ya nje, mahitaji yaliyokuwepo ndani, sijui school fees, na mambo mengine yote ndani ya familia, mahitaji yote ya familia unakuta kiuhalisia yanapungua na yanapeleka kule nje. Kwa hiyo yale madhara yote ambayo huyu upande wa pili ambaye ni mwanandoa atakuwa anaona kabisa kwamba kuna madhara au ameathirika kwa kiwango gani, ile athari akiweza kuithibitisha mahakamani, basi anaruhusiwa kisheria na atafungua kesi ya madai. Sheria imeeleza atafungua kesi ya madai, na akifungua kesi ya madai ule upande wa pili pia utaitwa mahakamani, ambayo ndio upande sasa unaotuhumiwa kwa ajili ya kuingilia ndoa ya mtu.
Miwa.
Kifungu cha 109 kimekuonyesha power of the court on claim to damages of adultery.
Ndio.
Kifungu cha 109, mamlaka ya mahakama kwenye kesi ya mtu ambaye anadai kwamba ndoa yake imeingiliwa kwa uzinifu.
Mm.
Mahakama ina mamlaka gani? Kifungu cha 109 kimeonyesha mamlaka ya mahakama, amri ambazo mahakama inaweza kuzitoa.
Ndio.
Mahakama, sheria inasema kwamba baada ya hakimu kusikiliza kesi, endapo ataona kwamba upande uliosikiliza upande uliolalamika umeweza kuthibitisha kesi yake kwa viwango vinavyotosheleza, kwamba ushahidi uliotolewa unajitosheleza, kwamba huyu mtu ameweza kuthibitisha kwamba ndoa yake iliingiliwa, yawezekana kwa ushahidi akaita na mashahidi wengine waliokuwepo na kadhalika, kwa aina ya ushahidi wa aina yoyote ambao atakuwa nao uliomfanya aweze kufungua kesi, basi mahakama itatoa amri ya huyu mtu kuweza kulipwa fidia.
Mm. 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 Mm.
Na fidia hii ni fidia mara nyingi inakuwa ni fidia kwa mfumo wa kifedha.
Ndio.
Kwa sababu kwa Tanzania bara kosa la uzinzi sio kosa la jinai, lakini kwa Tanzania visiwani kwa sheria zao kosa la uzinzi ni kosa la jinai.
Mm. Mm. Ni kosa la jinai. Mm.
Huyu mtu pia angewajibishwa na vyombo vingine vya sheria kwa kufunguliwa kesi nyingine. Kwa hiyo sheria yetu inaruhusu kwamba, lakini pia endapo itaona kuna haja ya upande wa pili kuweza kujitetea, pia utapewa nafasi ya kuweza kujitetea kwamba jamani, kulingana na 1 2 3 kuna jambo hili na hili.
Mm. Mm. Jitetea. Mm.
Kwa hiyo huyu mtu atakapofungua hii kesi, unapofungua kesi kama hii, ni lazima mwanandoa anayefungua shauri kama hili, moja, atamshtaki mume wake au mke wake pamoja na yule mtu ambaye anamtuhumu kwamba anatembea.
Mm. Anamtuhumu.
Hawa watu wote wawili watakuwa na wajibu wa kuja kujibu hii kesi mbele ya mahakama.
Mm.
Na huyu ambaye analalamika basi atakuwa na sababu ya kuleta ushahidi wake, na endapo mahakama itasikiliza ikaona ushahidi unajitosheleza, basi yule mtu ambaye alikuwa anatuhumiwa atakuwa na wajibu wa kuweza kulipa fidia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni shauri la pili ambalo sheria zetu za ndoa zinazitambua kwamba ndoa haitakiwi kuingiliwa.
Mm. Ndio.
Sheria ya ndoa inaruhusu kwamba endapo kutatokea, kama nilivyosema, ndoa ina pande mbili, ina upande wa furaha, watu wanaweza wakaishi kwa furaha na amani na changamoto za aina yoyote zisitokee, lakini endapo kuna changamoto zitatokea ambazo zitaweza kulazimisha kwamba ndoa iliyokuwepo ionekana kwamba haiwezi kuendelea mbele tena kwa sababu ambazo tutazitaja huko mbele, basi mwanandoa mmojawapo anaruhusiwa kuweza kupeleka shauri lake la kuweza kufungua kuomba kesi ya kuweza kupewa talaka.
Mm. Na huzuni. Mm. Mm.
Lakini sheria ya ndoa imeweka kwamba ndani ya kifungu cha 100 kwamba watu wakioana miaka miwili ya kwanza wanazuiliwa na sheria kwamba hawaruhusiwi kuweza kufungua kesi ya kuweza kuomba talaka.
Talaka, ndio.
Tunasema kwa Kiingereza ni 2 years rule, kwamba sheria inazuia ndani ya miaka miwili ya kwanza baada ya wanandoa kuweza kuoana kwamba hawaruhusiwi kabisa na sheria kuweza kufungua kesi ya talaka unless sheria imesema kuwe na exceptional circumstance, kuwe na mazingira ambayo hayazuiliki.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wataomba kibali maalum cha mahakama, na mahakama baada ya kutoa hicho kibali ndipo wanaweza sasa wakafungua kesi mahakamani.
Mahakamani. Na ni mazingira gani ambayo hayazuiliki ukizungumza hilo? Kwa mfano ambayo yanaweza yakapelekea kwamba kabla ya hiyo miaka miwili haijapita, mtu anaweza kaona kwa haya mazingira nipeleke shauri langu.
Ni mazingira ambayo tunasema kwamba ni mazingira, ni exceptional circumstance, ni mazingira ambayo hayavumiliki.
Mm.
Na sheria inataka, kwa sababu sheria inataka kwanza kabla ya kuomba kufungua kesi ya talaka kama tulivyosema, huo umekaa at least miaka miwili.
Mm.
Sasa ukisoma kile kifungu cha 100, sheria yetu imesema imeweka wazi.
Mm. Mm.
Sasa exceptional circumstances haziwezi kufanana. Hayo mazingira hayawezi kufanana kutokana na ndoa moja ama ndoa nyingine, lakini nitatoa mifano michache ambayo kwa kesi ambazo tumekutana nazo mahakama inaweza ikazichukulia kama vile ni exceptional circumstances.
Mm. Mpaka nyingine. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Moja ni ukorofi uliopitiliza.
Mm.
Yaani watu wanaweza wakaoana, lakini ndani ya miaka miwili ya kwanza aidha mwanaume akawa ni mkorofi, ni mgomvi kupita maelezo, anampiga mke, yani anamjeruhi mpaka unaona kabisa hawa watu wakiendelea kukaa pamoja
Mm. Mm.
mmoja atauawa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo sasa hiyo kwenye sheria atakiomba, atapeleka maombi yake mahakamani kwanza kuomba mahakama kwamba ninaomba mahakama iniruhusu niweze kufungua shauri, iniruhusu nipate kibali ili nifungue kesi ya talaka despite kwamba niko ndani ya miaka miwili ya ndoa, kwa sababu mazingira ambayo ninaishi Kiuhalisia endapo nitaendelea kuishi naweza hata hiyo miaka miwili nisiweze kufika.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni exceptional circumstance.
Mm.
Lakini cha pili ambacho tunaweza kusema kwamba ni exceptional circumstance, kuna watu wengine unakuta wamefunga ndoa, lakini sheria imetumia neno kwamba unakuta mwanandoa mwingine anataka kufanya mapenzi na mwanandoa kinyume na maumbile, sexual perversion.
Mm.
Umeona?
Mm.
Hiyo sheria imeweka very straight kwamba hiyo ni exceptional circumstance, na mtu atafungua kesi mahakamani, na endapo ataaleji hiyo, basi mahakama itampatia kibali cha kuweza kufanyeje, kufungua kesi ya talaka ili aweze kuendelea na kesi ya talaka.
Mm. Mm. Ufahamu.
Lakini yako mazingira mengi ambayo ni exceptional kwamba ndani ya miaka miwili ya kwanza, kulingana na kila mtu anaweza kuwa, kwa sababu ukisikiliza circumstance ya huyu na huyu na huyu hakuna uniformity kwamba haya mazingira ndio exceptional.
Mm. Mm. Na huyu ni tofauti. Mm.
Lakini exceptional circumstance itadepend na wewe sasa ambaye unaishi kwenye hiyo ndoa, kwa kujaribu kuona kwamba haya mazingira mimi ninafikiri kwamba ni exceptional circumstance, na endapo utaenda mahakamani utafungua kesi dhidi ya mwenza wako, utaomba kibali cha mahakama kwamba mimi ndoa yangu iko ndani ya miaka miwili ya kwanza, kwa hiyo ninaiomba mahakama iniruhusu, pamoja na kwamba niko ndani ya miaka miwili, ndani ya hii miaka miwili iniruhusu niweze kufungua kesi ya kuweza kuomba talaka.
Mm. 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 Mm.
Lakini tofauti na hapo, sheria imeelekeza kwa wanandoa wengine sasa ambao wako
Mm.
kwenye miaka miwili na kuendelea.
Na kuendelea.
Yes, sheria imesema kabla ya kufungua mashauri yenu ya ndoa mtatakiwa kwanza muanze kwenye vitu vinaitwa bodi za usuluhishi wa migogoro ya ndoa.
Mm. Mm. Ndoa.
Yes, kwamba hiyo ni lazima.
Mm. Mm.
Kitendo cha kutoanzia kwenye bodi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, ukaamka we mwenyewe straightforward ukaandaa maombi ukaenda mahakamani, basi kule upande wa pili utakuwekea mapingamizi kwamba taratibu za msingi za mashauri haya ya ndoa au mashauri ya kuomba talaka basi hazikufuatwa kwa sababu ni requirement ya sheria.
Mm. Mm. Mm.
Ukisoma sheria ya ndoa kifungu cha 101 kimeweka kwamba ni lazima kwa watu wengine wote waliobaki kuweza kuanza kwenye bodi za usuluhishi wa migogoro ya ndoa.
Mm. Mm.
However, kimetoa pia circumstance kwamba kuna mazingira pia yanaweza kutokea ambayo yanaweza yakakufanya kwamba usifungue kesi, yani usianzie kwenye bodi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, ukaomba mahakama kwamba ikupe kibali maalum kwamba mimi naomba mahakama iniruhusu kwamba nisianzie kwenye bodi ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa kwa sababu zifuatazo.
Mm. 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 Mm.
Sheria imetoa sababu yenyewe kwamba sababu zifuatazo zinaweza zikafanya ukapeleka maombi mahakamani straight kuomba kibali cha mahakama kwamba usiende kusuluhisha migogoro yako kwenye bodi ya ndoa, lakini mahakama ikuruhusu uendelee kufungua shauri lako.
Mm. Mm.
Na sababu ambazo sheria imezitoa, moja imesema ni kama umetelekezwa.
Mm. Ndio.
Yani kama umetelekezwa either na mume au na mke na haujui alipo.
Mke. Mm. Mm.
Sasa unaendaje kuomba kwamba usuluhishwe wakati haujui huyo mwanaume au mwanamke alikutelekeza na haujui alipo?
Usuluhisho.
Kwa hiyo kazi yako kubwa itakuwa ni kuandaa maombi, kupeleka mahakamani, kusema mahakama, ninaomba iniruhusu niweze kufungua shauri la ndoa kwa sababu moja, siwezi kwenda kwenye kusuluhishwa mabaraza haya ya usuluhishi kwa sababu moja, mimi nilitelekezwa.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kutelekezwa, tangu nimetelekezwa labda ni miaka miwili mitatu imepita na sijui huyu mme wangu au mke wangu anapokaa.
Yuko wapi?
Lakini sababu ya pili ni kama mwenza wako yuko nje ya nchi na hategemewi kurudi ndani ya nchi kwa kipindi cha miezi 6, umeona, inayofuata tangu umeanza huu mchakato.
Mm. Mm. Mm.
Sheria inakuruhusu kwamba utaenda mahakamani, utapeleka maombi yako kwamba naomba nisiende kwenye mabaraza ya usuluhishi wa ndoa kwa sababu mtu ambaye nilikuwa ninaishi naye ndio hiyo labda amekutelekeza, ameenda nje ya nchi, hayuko ndani ya Tanzania.
Mm.
Kwa hatuwezi tukaenda kwenye mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa wakati actually kabisa tunajua kabisa kwamba huyu mtu hayuko Tanzania.
Mm. Mm. Hayupo.
Kwa hiyo utaenda uithibitishie mahakama, na mahakama ikiona kwamba ni kweli unayoyasema itakuwa haina haja ya kukuzuia.
Mm. Mm.
Kwa nini isikupatie kibali uendelee na mchakato wa kufungua kesi ya kuomba talaka kwa sababu yule mwenza wako hayuko ndani ya eneo la Tanzania.
Ndani ya nchi. Mm.
Lakini sababu ya tatu ambayo inaweza ikakufanya kwamba usiende kwenye mabaraza ya usuluhishi wa ndoa ni kama haya mabaraza yameshafanya attempt za kumuita.
Ili.
Sheria imesema hiki kifungu cha 101 Kifungu 101 capital C, kifungu kidogo hicho imekuonyesha kwamba kama haya mabaraza yamekuwa yanajaribu kumuita, kila mara akimuita hataki kuja, kwa makusudi hataki kuja, kwa mabaraza haya hayawezi kusuluhisha.
Mm. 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 Mm.
However, hiki kifungu siku hizi yataandika kwamba tumemuita, ameshindwa kuja, atakujazia fomu, yatakuruhusu kuweza kuendelea.
Mm.
Lakini sababu ya nne ni kama mwenza wako amefungwa kifungo cha maisha.
Mm. Mm.
Kama amefungwa kifungo cha maisha, hauna haja ya kwenda, hamwezi kuitwa, hauna haja ya kwenda kwenye mabaraza haya ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, kwa sababu actually huyu mwenza wako atakuwa amefungwa kifungo cha maisha na hawezi kuja kwa ajili ya kusuluhisha, kwa sababu ile ndoa actually kulingana na sheria zetu haitakuwepo, itakufa tu.
Mm. Hamwezi kuitwa. Mm. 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 Tukatishe kidogo hapo kwa sababu muda wetu sio rafiki sana.
Yes. Yes.
Natamani tutajifunza zaidi katika kipindi kinachofuata, lakini kwa haraka haraka tugusie kwa anayekutazama muda huu, hayo mabaraza ni yapi, yanapatikana wapi?
Mm. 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 Mm.
Mwingine atakuwa anajiuliza kwamba hilo baraza liko wapi?
Mm. Mm-hmm. Nakushukuru sana.
Ndio.
Sheria ya ndoa iko wazi, imesema kwamba kwanza haya mabaraza yanaanzishwa na waziri ambaye ni waziri mwenye dhamana, kama sheria ilivyomwainisha hapa, ndio anayeanzisha haya mabaraza, na anasema haya mabaraza ameanzisha kwenye ofisi za kata, za kila kata, kwenye World Tribunal, sehemu zote ambapo kuna kata katika serikali yetu, ina maana kuna baraza la usuluhishi wa migogoro ya ndoa.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na kwenye practical, kwa sisi ambao tumekuwa tunafanya hizi kesi mbalimbali, kwa ukienda kwenye ofisi za kata ukauliza kwamba jamani, nimekuja natafuta wajumbe wa baraza la usuluhishi wa migogoro ya ndoa, watakuonyesha hao wajumbe, na mara nyingi unakuta wanakaa mara moja kwa wiki.
Mm. Mm.
Watakwambia hili baraza linakaa siku gani, kwa hiyo siku hiyo utaenda.
Mm.
Na utaratibu wake kwa kifupi sana ninapohitimisha,
Ndio.
utaratibu wake ni kwamba kwenye haya mabaraza mtu hatakiwi kuwakilishwa aidha na wakili au mtu mwingine, anaweza kuwakilishwa na mwanafamilia mwenzake kwa kibali maalum kutoka kwenye baraza hilo la usuluhishi kama yeye anaona hawezi kufika.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo haya mabaraza mara nyingi yameanzishwa kwenye kata ambazo tunaishi, na sheria inakutaka unapofungua shauri, unapoenda kwenye baraza kwa ajili ya kuomba usuluhishi, uende kwenye baraza la mwenza wako kule aliko, sio baraza la wewe uliko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni mwanamke unataka kuomba talaka, basi utapeleka kwenye baraza ambalo huyu mwanaume anakaa, kwenye kata ambayo anakaa kule, ndipo utaenda kufungua shauri lako.
Anakaa huko. Mm.
Au kama ni mwanaume ataangalia mwanamke alipo, ndipo atapeleka. Kutokwenda huku kunafanya maombi yako yaweze kuwa batili.
Ndio. Matumaini yangu umeendelea kubarikiwa kwa uzuri hii leo katika kipindi cha Ijue Sheria. Tumejifunza mambo mengi kutoka kwake wakili msomi Gadi Silas Kabele ambaye anatokea Global Company and Advocates. Ametufundisha kuhusiana na taratibu za kisheria za kufuata katika mashauri ya ndoa. Huenda kuna maswali mengi umeendelea kujiuliza. Nikusihi tu katika kipindi kijacho tutaendelea na sehemu ya pili ya maelezo haya ama mada ambayo tuko nayo mezani hii leo. Kwa leo tunamaliza hivyo. Shukrani kwa kutenga muda wako wa thamani kuendelea kusafiri pamoja nasi katika kipindi hiki mpaka wakati mwingine. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi naitwa Abishagi Mpoki, nikusihi endelea kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri.